Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nizidi kukutaarifu na nikujuze tu kwamba mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi na wala sio Roda Nyamai kama nilivyotaja awali. Mawakili wa Hussein Abdirahman Mohammed wamewasilisha kesi mahakamani wakiitaka serikali kuelezea aliko kufuatia kutoweka kwake kwa njia tatanishi. Hussein ambaye ni naibu kamishna wa Wajir alitoweka tarehe 8 mwezi Julai na meneja wa kituo cha Huduma Center cha Wajir anadaiwa kwamba mara ya mwisho alionekana katika hafla iliyoongozwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku. Wakili Danstan Omari ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na kutoweka kwake, akiwataka mkuu wa sheria, Inspector Jenerali wa polisi na mkuu wa mashtaka ya umma kueleza aliko Hussein.
Hussein is not an ordinary citizen like us. He's a county, deputy county commissioner who is also assigned to the duty of the manager of Huduma in Wajir. It's so sad to hear somebody of that stature who has disappeared and the state is silent and not saying anything about him. We feel ourselves are not secure.
This matter has raised a lot of security concerns in the whole of Wajir County. If security in Wajir, which borders the porous border of Somalia, is compromised, which public servant will ever go there?
Na hayo yakijiri.